Ameandikiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki Muislamu apate maudhi katika dunia. Kwa hiyo ile mkitoka kule Mchoso, Mjaja, taabani, mmetoka kwenda kuchimbua ardhi, ninyi mnaandikiwa thawabu. Ikiwa papai litakuja au halitokuja, ikiwa fisi zitaliwa na ng'ombe au hazitoliwa, si kazi yako wewe, utaandikiwa. Kwa hiyo nataka kwanza tuamini kwa Mungu wetu sisi. Mungu anatusikia, Mungu ametupokea, na Mungu leo tunamshukuru alhamdulillah bitaufiqihi, kwamba Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa taufiki yako kutuwezesha sisi kuifunga ibada hii bila afya, kwa afya na salama. Mkimaliza ibada zenu, njoni mnishukuru Mwenyezi Mungu. Sisi tumekusanyika hapa tunashukuru, na wale ambao hawakufika hapa, kwa pamoja utukubalie ibada zetu na utupe taufiki yako tuishi mahali hapa tukiwa salama. Ndugu zangu, wazazi wangu, dada zangu, hapa kwa yale ambayo tulikamatana nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio sawa sawa hayo tuwarithishe watoto wetu. Si unasali wewe? Usikubali mtoto nyumbani asisali. Tena simama kidete kwa ukali sana, usikubali, kwa sababu hiyo ndio mirathi ambayo utamwachia. Mama, si una msahafu chumbani kwako? Hakikisha na watoto wana masahafu chumbani kwao, na watoto wa kike unahakikisha wanaisoma, na watoto wa kiume lazima waisome masahafu yao. Ndio ile kapu la pili ambalo ndani yake kuna Qur'an. Mama zangu, tumefunga. Kwa kuwa tumefunga, ibada ya funga tuone haya. Haya gani tuone nayo? Mimi huwa naona haya ninapokutana na Mungu wangu. Tangu nilipofunga Ramadhani sijafunga hata kiramadhani kimoja. Nasema Mungu sita ataona jamaa anaichukia Ramadhani. Usinune na Ramadhani. Kwa kuwa Ramadhani imeondoka, chagua Alhamis na Jumatatu, hata kama si zote, lakini mbona mwezi unamalizika au sijapata Alhamisi hata moja? Mbona mwezi unamalizika sijapata Jumatatu hata moja? Kwa nini? Watu wa mpira wanasema wana jambo lao, na sisi tuna jambo letu. Sisi tuna jambo letu. Jambo letu mkono kwa mkono mpaka peponi. Wataawanu ala albirri wattaqwa, shikamaneni na wema na uchamungu ili muende katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tutashikana mikono katika mambo ya kheri mpaka tukaifikie pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tupe taufiki hiyo. Tutakuwa tunaelezana mambo ya kheri ambayo tuyasimamie sisi, wayasimamie watoto wetu. Hili ndio jambo letu. Mitaani watu wana jambo lao, kombe la mpira. Sisi adhimu shani, tuna jambo lilokuwa kubwa sana, kubwa mno, nalo ni kutufanya sisi tukatembea tukafanya kuelekea kule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo yale ambayo tulianza nayo. Kwa hiyo tulikuwa na sadaka sisi. Kwanza haya majambo mawili, hili jambo la funga na Qur'ani. Ndugu zangu, dada zangu, tunaenda, kuna watu wema katika mitume, kuna watu wema katika wacha Mungu. Hawa sisi hatuwajui, na kwa sababu tutakuwa wengi siku ile siku ya kufufuliwa tutakuwa wengi. Tutahitaji msaada sisi wa kwenda kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu walikuwa wakifunga. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu Ukiwapitisha kwenye daraja kwendea peponi, wapite kwa wepesi kama radi inavyopita. Manake kwenye ile daraja kuna watu watakuwa wanatembea hivi kwa taabani, wanaanguka, moto unawachukua, unawarejesha, wengine wanaanguka moja kwa moja kwenye lile daraja. Sasa sisi tunahitaji kuvuka daraja kwa wepesi kama inavyopiga radi. Usipate tabu, sio gari au basi namba 16, hapana, ni zaidi ya basi namba 16. Funga yako na Qur'ani yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna siyama wa al-Qur'an, funga na Qur'ani. Ushasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, kitabu chako kimefunguliwa. Jamani, huyu ana mapengo kweli kweli, huyu inakuwaje? Funga itashuka, itaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ataipa nguvu ya kuzungumza. Itasema, Mwenyezi Mungu, hawa katika usiku mkubwa niliwanyima usingizi, walikuwa wanaisoma Qur'ani, walikuwa wananisoma mimi asubuhi na jioni. Naomba kwa siku ya leo unipe nafasi Mwenyezi Mungu, nimuombee huyu avuke daraja. Mwenyezi Mungu, kwa sababu Qur'ani ni Qur'ani yake, ni maneno yake, basi ataikubalia, utavuka kwa sababu ya Qur'ani. Funga nayo itasogea, itamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tulimnyima huyu kula na tulimnyima huyu wakati wa jua kali sana, fashafina fi, Mwenyezi Mungu tupe ruhusa tumuombee. Sasa haya ni baadhi tu ya majambo ambayo tulisimama nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ninalotaka kusema kwamba yale yote mema tuliyosimama nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuna jambo letu, hatuliachi hata moja. Tutatoa sadaka, tutasali sala tano, tutasali sala za usiku na tutasoma Qur'an. Tufanye hayo tu. Araaitum, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ayuma mraatin, mwanamke yoyote, sallat khamsaha, atasali sala zake tano. Mwanamke yoyote, mwanamke yoyote, sallat khamsaha, atakayesali sala zake tano, wasamat shahraha, na akaufunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhan, wa ataat zawjaha, na akamtii mume wake, dakhalat aljanna min ayi babin shi'it, ataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu kwa mlango au utakao. Ni kina mama, safari ni rahisi kweli? Si yetu ndo ngumu hasa. Yaani mambo matatu, mambo matatu tu mmepewa na Mwenyezi Mungu. Ayuma mraatin sallat khamsa. Jamani, nauliza hizi sala tano ngumu? Mwezi mzima unakuja mara ngapi? Moja tu. Halafu na bwana akija unampokea kwa wema, unamshika mkono mahali anapoanguka. Mshike mkono, usichoke. Wazoesheni kuwamwagilia maji kwenye nyuso zao waume zenu, msiwaroweshe tandiko likaroa, lakini wanyunyizeni maji waamke, wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waambie tumefundishwa hivyo kule msikitini, kuanzia leo nitakumwagilia maji, usije ukanipiga kibao, utashtakiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Yes, na wajua wengine wakali. Najua wengine wakali, lakini waambie haya ndo mafunzo ya Uislamu. Mimi nimeshtuka usiku naona nisali rakaa mbili, na wewe nyanyuka usali rakaa mbili. Ukishasali rakaa mbili, omba Mungu aifungue nyumba yetu. Omba Mwenyezi Mungu alete malezi mema kwa watoto wetu. Omba tuwakutane mimi na wewe katika pepo, uwe mke wangu na wewe mume wangu katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mnataka mkaozeshwe waume wengine? Hilo jambo jingine nitakuja kuwauliza siku ya baraza la pili. Nikikusikia unasema nataka mume wengine, sasa huyu kishamchukia. Kwa hiyo ndugu zangu, mama zangu, tuna haja ya kukamatana na yale majambo tuliokuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, sote kwa miaka 20 hii ya mji wetu tumeshuhudia mabadiliko makubwa ya tabia na mabadiliko makubwa ya malezi tuliyoyazoea. Tumeshuhudia mipasuko ya familia, tumeshuhudia vitu vingi sana katika familia. Lakini pamoja na mabadiliko makubwa hayo na vitu vya kuhatarisha sana katika mji wetu na ambavyo havitoi matumaini katika malezi na mustakabali wa watoto wetu, nataka niwaambie kwamba, na wala si kwa nia ya kujisifu, ukweli wa mambo, hao walituona kwamba sisi tumepotoka. Sasa hivi wanakuja wanasema, tuliwatukana sana, kumbe nguvu ilikuwa si ya kwenu, msingebadilika nyinyi, isipokuwa majambo mengine yametokea ambayo hamna uwezo nayo. Jana mimi nimesali sala ya Ijumaa Tazari. Niliposali Tazari, moja kati ya jambo lililolalamikiwa kule Tazari ni wizi. Nikawauliza, hata nyinyi watu wa Tazari na nyinyi mnalalamika wizi, na nyinyi wa ndani huku? Wakaambia hawa bwana walikuja Nungwi wakajifundisha, sasa wamekuwa wakali zaidi kuliko Wanungwi. Mashine za ngalawa za maboti wanaiba, wanavunja nyumba vijana. Halafu akaniambia, lakini nyie Nungwi mmejipanga uzuri. Nikasema huyu hajui tu. Lakini kwa maana hiyo mtu anapokuona anakupa matumaini ya kwamba alhamdulillah, Mungu mna juhudi. Na mimi nataka niwaambie, kama si utalii, juhudi mnayofanya wanawake ingekuwa ina matunda makubwa mnayoyaona. Lakini kila mkifanya mnasukumwa na majanga ya utalii na madhara ya utalii. Lakini nataka nikwambieni, kama si utalii, Nungwi dini ingekuwa imeenda mbali sana, kwa sababu juhudi kubwa sana inatumika. Mkamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo na muongeze juhudi. Mahali hapa hakai mtu na njaa siku ya juzi, kwamba mtu anaishi Nungwi, wala si lazima awe mtu wa Nungwi, kwamba sikukuu imemfikia akiwa Nungwi, hakuna yoyote analala na njaa, hakuna. Anapewa chakula cha familia yake, na ndani ya chakula anapewa pesa za viungo ili apate chakula. Nataka muende mahali popote Zanzibar nzima watafute watu wenye tabia hiyo. Ni hapa. Hii kulichukua jambo la Mwenyezi Mungu likawa mfano lilikuwa linapotea likabakia duniani, ni kuibakisha dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nyinyi kwa zakatul fitri mnawafundisha watu na mmewabakisha watu watambue wendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni jambo kubwa kweli la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwashukuru wote wanaotoa zakatul fitri kwa ajili ya maskini zetu, kwa ajili ya mafukara wetu na kwa ajili wanaohitaji katika mji wetu. Nendeni tu. Kama leo mtasikia Kidoti wanakusanya, kama mtasikia Tazari wanakusanya, na kama mtasikia Potoa wanakusanya, kama ipo, wallahi watakuwa wamekuja kujifundisha Nungwi. Pamoja na upotofu wetu wote, lakini maskini wetu hatumuachi na njaa siku ya furaha. Yaani sisi wapotofu, walevi, wabaya, kila maana kwenda huko duniani ni jitu ya Nungwi, ni jitu ya Nungwi. Sawa. Lakini sisi tunalo jambo la kwenda kwa Mwenyezi Mungu.
Akikuuliza nini? Hatumuachi maskini wetu na njaa siku ya furaha, tunampa chakula, tunampa na fedha. Napenda niwaambie, hadi hii leo chakula kimo misikitini, wamekula mpaka wakakiacha. Hadi hii leo nakwambieni chakula kimo. Pamoja na upotofu wetu huo, nataka nikwambieni sisi wafanyabiashara wetu, Mwenyezi Mungu awatilie baraka, afungulie biashara zao. Wapo ambao sasa hivi wanatoa zakatul mali na tunakusanya zaidi ya shilingi 15 milioni kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pesa katoa huyu mwenye kiduka chake, na huyu katoa, na huyu katoa. Jamani, duka langu hili hapa, njoni mliangalie. Tunakwenda kuliangalia, tunapata sadaka za kuwapa watu maskini wengineo walio katika mazingira magumu. Adhana inasomwa, zakatul fitri tunaisimamia, na zakatul mali tumeanza. Mwenyezi Mungu, kwa haya naomba utupokee na utusamehe, utuweke katika mizani ya kheri, kwa sababu hizo ndo alama za dini. Kwa hiyo mtu akikwambia, akikutukana, mwambie sisi kama sisi wala yasingefika huko, na nakuonyesha, mwambie nakuonyesha yale yanayotuhusu sisi na tuyasimamia. Adhana hazisomi msikitini. Ukija mwezi mtukufu watu wa Nungu hawafungi. Je, ikifikia kuwalisha maskini katika wakati wa Eid al-Fitr, kuna mtu anakaa na njaa? Mwambie bihadhihi thalatha, kwa haya mambo matatu ama manne, Mwenyezi Mungu faghfir lana warhamna, tughfirie, tusamehe na uturehemu. Haya majambo msiyaone madogo, ndiyo mambo ya dini. Mshasahau wale ambao walikimbia wakaenda safari ndefu sana, na bahati mbaya walipoamua kupumzika wakapumzika kwenye pango. Pango likatoka jiwe juu kule likaja likaufunika mlango, ikawa wao kwa ndani hawawezi kulinyanyua jiwe, wanasubiri mauti. Kila mmoja kati yao alikwenda kusema neno moja tu: Ee Mwenyezi Mungu, niliwahi kutoa sadaka. Ee Mwenyezi Mungu, niliwahi kwenda kwa mama. Ee Mwenyezi Mungu, niliwahi kufanya, mtu akaniwekea fedha nikaziendeleza, nikafanya, nikafanya, halafu pesa zote akaja akazichukua, hajanigea hata shilingi moja. Alikuwekea mtu milioni 1, halafu ukaja ukafanya mabiashara, magari, majumba, manini, halafu alipokuja ukaambia bwana, pesa zako hizo hapo na magari, akaamua kuchukua magari akakuacha na ufukara, ukarudi chini kunaomba. Mwenyezi Mungu, kama yale mambo yale tuliyafanya kwa ajili yako, tusamehe na fungua. Lile jiwe likaondoshwa na Mwenyezi Mungu, wakatoka. Mwenyezi Mungu, kama funga yetu tulifanya kwa ajili yako, na kama sala zetu tulisali kwa ajili yako, na zakatul fitri kama tulifanya kwa ajili yako, na zakatul mali iliyotolewa na matajiri wetu kwa ajili yako, Mwenyezi Mungu tusamehe na utuingize katika pepo yako na utusaidie katika ulinzi wa mji wetu. Hayo qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wabataghu ilaihi alwasilata, ombeni kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia yale mazuri yenu. Jamani, kaombeni Mungu kwa funga, kamuombeni Mwenyezi Mungu kwa sadaka. Mwenyezi Mungu, kama sadaka hii nimeitoa sabilillah, naomba Mungu. Mwenyezi Mungu, kama kusali kule nilikosali nilisali kwa ajili yako Mungu, naomba. Wewe omba gari, wewe omba nini, Vespa sijui nini, unalolitaka wewe, madira sijui manini, wewe omba unalolitaka. Si ushapewa na Mwenyezi Mungu, si unaomba? Hapa mjomba anataka kitututu, nyie mtasema ni kitututu sicheza bora dira. Tumefahamiana? Lakini ni kijora. Maana sijui kutofautisha kijora na kidira. Mimi naona dunia ya watu tu. Labda nikirudi ndani nyumbani nitamuuliza Bizalia, kijora ndo nini na dira ndo nini? Unaona mnavaa tu. Ashungi nalijua kwa sababu akitoka na shungi lake. Kwa hiyo mimi nasema tumefanya na tufanye na tushikamane na hayo, tusiyapoteze. Mabadiliko haya tuliyoyafanya katika nafsi zetu tuyaelekeze katika Kujenga familia zetu. Tuna kazi watoto wetu. Watoto hawatambui, wao kila kitu wanakiona kizuri kwao, mpaka atie mkono aumie. Mtoto anavuta bangi, hajui nini hatima ya bangi. Mtoto anaenda kuchukua mimba, hajui hatima ya mimba ya utotoni. Mimi na wewe mama ndo unaguswa na uchungu wa mimba ile na bangi ile. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kwamba tunaweza kuwasaidia watoto, kwa sababu wengi mmekata tamaa kwamba kwa walipofikia hawa, na ikitokea sisi watoto watano wote wamepotea isipokuwa mmoja tu, tusikate tamaa. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume wetu ametuambia la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan, ukibahatika mtoto mmoja tu ndo aliyeongoka, wanne wakapotea, pia usikate tamaa, kwa sababu hiyo ni pepo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usije ukaona wote wanne wamekataa, huyu mmoja anaelekea ukamwacha. Hapana, mkamate, mshike mkono. Wazazi wangu, dunia imebadilika na imebadilika katika kitambo kidogo sana, na inaendelea katika kitambo kidogo. Hii mitambo mnaiona hapa mbele yetu hii, huu ni mtambo, huu ni mtambo na huu ni mtambo. Imesaidia dunia kubadilika sana. Ninachokisema sasa hapa, watu wanakiangalia upande wa pili wa dunia. Kiti weka hapa kwenye nguzo hapo, wewe unanyanyuka tu mara moja moja, kama hujakaa sawa, ima kwenye nguzo hapo au weke huko kama alivyoweka Sharifu. Dunia imebadilika sana sana. Hapa nazungumza wananiangalia duniani huko. Hapa nazungumza watu wengi mamilioni wananisikiliza, na leo wanatambua kwamba Nungwi kulikuwa na baraza la Idi. Mfumo huu wa mawasiliano umeibadilisha sana dunia. Uchafu uliokuwa unafanywa huko hatukuwahi kuuona, ukifanywa leo unafika. Mazuri yanayofanywa huko kwa dakika hii hii yanatufikia hapa. Nani aliwahi kuiona sala ya tarawehe inayosaliwa msikiti wa Mtume na msikiti wa Maka? Hatukuwahi kuiona isipokuwa kwa kuja television. Leo mfumo huu umeibadilisha dunia sana. Watu wa kheri wameitumia kwa kheri na watu wa shari wameitumia kwa shari. Watoto wanafundishwa namna ya kuingiza madawa ya kulevya katika matumbo yao kupitia mfumo huu wa mawasiliano. Watoto wanaonyeshwa watu wanavyovuta bangi kupitia mfumo huu. Watoto wanaonyeshwa namna ya watu wanavyofanya zina na uchafu kupitia mfumo huu. Kwa hiyo tumekuwa sehemu ya dunia ambayo imesukumiwa majambo mengi yenye madhara. Kwanza mfumo wenyewe na watu kuwa wanafika katika mji wetu. Mamilioni ya watu wanatembelea Nungwi, wenye adabu na wasio adabu, wenye kumjua Mungu na wasiomjua Mungu. Kizazi kisicho na ulinzi lazima kipotee. Ulinzi wa kwanza wa mtoto ni baba na mama. Ikiwa unatetereka huu, watoto wanauvuka wanaanguka upande wa pili, hatutakuwa na mtu. Na ndio maana usijaribu kwa namna yoyote ile, namna yoyote ile unayojua kuivunja ndoa yako.